Jinsi ya kutengeneza pesa mtandaoni, namna ya kupata pesa mtandaoni, jinsi gani ambavyo unaweza ukaingiza pesa ukiwa nyumbani. Haya yote ni maswali ambayo watu wamekuwa wakijiuliza, zaidi ni vijana. Na nimekuwa hata nikiangalia nikiandika tu jinsi ya kupata au, yani mtandaoni tu, hata ukisearch Google unashangaa watu wengi sana wamekuwa wakitafuta namna gani ambavyo wanaweza wakatengeneza pesa mtandaoni. Sasa kwa njia hiyo kuna matapeli wengi wamekuwa wakijiingiza hapo katikati na kuleta fursa nyingi sana ambazo vijana wanaweza wakazitumia kuweza kutengeneza pesa mtandaoni, na nyingi zimekuwa hazifanyi kazi, na hata zikifanya kazi zinafanya kazi kwa muda mfupi tu, alafu wale ambao wanafuata unakuta wanapigwa. Sasa tunapozungumzia namna ya kutengeneza pesa mtandaoni, njia zipo nyingi sana, lakini njia nyingi zinahitaji muda. Yaani kutengeneza pesa mtandaoni kunahitaji muda. Ukisema uwekeze kwenye kutengeneza content YouTube bado inahitaji muda, lakini YouTube inalipa. Ni njia ambayo ni nzuri kabisa. Ukisema ufanye dropshipping ni biashara ambayo ni nzuri, lakini inahitaji uweze kutengeneza uaminifu. Ukisema ufanye freelancing, labda ujiunge na mitandao sasa ile ya kimataifa ambayo kuna client wengi, inahitaji muda sana sasa kwenye eneo la kuaminika. Ikisema utengeneze ebook uweze kuziuza mtandaoni, bado pia inahitaji uwe na brand. Kuna kitu ambacho kinahitaji muda mrefu sana. Kwa hiyo mbinu za kutengeneza pesa mtandaoni ni nyingi sana, lakini zipo mbinu ambazo unaweza ukazitumia. Sasa njia kubwa ambayo unaweza ukaitumia, na mimi ambayo ninawashauri watu wengi, ni kuuza bidhaa au huduma. Hii ndio mbinu nyepesi kabisa ya kuweza kutengeneza pesa mtandaoni. Unaposikia watu wanatengeneza pesa mtandaoni, jamani, usidhani kwamba watu wanaingia Facebook, Instagram, TikTok wana download pesa, au unaingia Google una download pesa. Huwezi ukatengeneza pesa mtandaoni kwa kutegemea kudownload. Kuna watu ambao naona wanatumia muda mrefu sana TikTok wakiwaambia watu tap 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 tap. Hiyo ni pesa ambayo itakusaidia tu kupata pesa labda kwa ajili ya kununua vocha, lakini sio pesa ambayo inaweza kubadilisha maisha yako. Moja kitu ambacho kinaweza kubadilisha maisha yako mtandaoni ni kupitia wewe kuuza bidhaa au huduma. Tunapozungumzia huduma ni vitu vyote vile ambavyo unaweza ukavifanya na ukapata wateja wakakulipa. Kwa hiyo mitandao tunaitumia kama platform ya kuweza kutangaza huduma ambayo unaifanya. Mitandao tunaitumia kama platform ya kuweza kutangaza bidhaa ambazo wewe unaziuza. Sasa kama unatamani kutengeneza pesa mtandaoni, kisha njia mojawapo ambayo ni kubwa na ya uhakika, uza bidhaa au uza huduma mtandaoni. Mitandao ikusaidie wewe kupata wateja kwenye bidhaa yako. Mitandao ikusaidie wewe kupata wateja kwenye huduma ambayo wewe unaitoa. Sasa ufanye nini kama una huduma tayari au una bidhaa? Nimesema jambo la kwanza, tafuta bidhaa ya kuuza au huduma ya kuuza. Na tunapozungumzia biashara, sio lazima uuze bidhaa, unaweza ukatoa tu huduma na ikawa ni nzuri sana. Jambo la pili, jiunge na mitandao ya kijamii. Na wakati unaanza unaweza ukajiunga tena mitandao miwili au mitandao mitatu, lakini kuwepo na mtandao mmoja ambao utaweka nguvu sana. Na kwenye hiyo mitandao mitatu, hakikisha mitandao miwili ambayo inakuwepo, lazima iwepo YouTube, lazima iwepo Instagram, lazima iwepo TikTok, lakini pia lazima iwepo WhatsApp. Angalau kwenye mitandao mitatu. Hiyo mitandao ni mitandao ambayo inalipa vizuri. Na wale watu sasa ambao ni wataalamu wanajua kufikiria vizuri, unaweza kuongeza pia mtandao wa nne ambao ni Twitter. Siku hizi unaitwa mtandao wa X. Ni mtandao pia mzuri ambao unaweza ukatengeneza platform nzuri, pamoja na mtandao wa Facebook unaweza ukauza bidhaa zako au huduma zako. Kwa hiyo hakikisha kwamba kwenye hii mitandao ambayo nimeitaja kuna mtandao ambao upo automatically, najua WhatsApp lazima utakuwa nayo. Hii mitandao ni mitandao mizuri sana ambayo ina watu wengi wanaitumia, na mitandao ambayo unaweza ukapata pesa sana. Kwa hiyo baada ya kuwa umepata biashara ya kufanya, lakini pia ukajiunga na hii mitandao, unafuata hatua ya tatu ambayo ni hatua ya kutangaza bidhaa zako au huduma ulionayo. Watu wengi sana tunapojiunga na mitandao tunatamani kwamba tu ukiposti mara moja upate wateja. Ukiposti mara moja upate mauzo ya kutosha, ujenge jina. Kiukweli mitandao inahitaji uweke nguvu kubwa sana, na sasa uweze kuweka nguvu kubwa kwenye matangazo.
Hauwezi ukatengeneza pesa mtandaoni kwa kuposti tu mara moja. Hauwezi ukatengeneza pesa mtandaoni kwa kuposti tu mara mbili kwa mwezi, au kuposti hata mara mbili tu kwa wiki, bado zitakuwa ni mara chache sana. Mitandao bado pia inahitaji uitumie sana, ndio utaweza kuona posti ambazo zinaweza zikafanya vizuri. Na tunapokuwa tunafanya matangazo ili uweze kutengeneza pesa, usiwe unaposti tu bidhaa zako. Kuposti bidhaa sio kuuza. Hakikisha kwamba unakuwa unatengeneza matangazo ambayo yanaweza kumshawishi mteja. Andika caption ambayo ni nzuri na yenye ushawishi. Andika caption ambayo inamvutia mteja. Andika caption ambayo inaelezea bidhaa au huduma ambayo unaiuza. Kwa namna hiyo utaweza kuongeza watu ambao wanakufuatilia, lakini pia watu ambao watapenda huduma yako. Usiposti tu bidhaa tu kama vile unaonesha. Kwenye mitandao hatuoneshi bidhaa, kwenye mitandao tunauza. Kwa hakikisha kwamba bidhaa ambazo unakuwa unaziposti ni kwa ajili ya kuuza. Lakini pia kwenye mitandao sio unaposti tu, hakikisha pia hata content zako nyingine au matangazo yako mengine yawe ni kuwaelimisha watu tu juu ya bidhaa ambazo unaziuza. Kwa mfano kama unauza labda vifaa vya electronic au unauza majiko au unauza vyombo, fundisha pia namna ya watu ambavyo wanaweza wakavitumia hivyo vyombo, namna ambavyo watu wanaweza wakavitunza ili vikae muda mrefu, namna ambavyo watu wanaweza wakavitumia kwa ufanisi. Kwa sababu unaweza ukakuta unauza kitu fulani, lakini watu wanatumia labda features moja tu au wanatumia kipengele kimoja, na hiyo bidhaa ambayo unauza ina vipengele vingi ambavyo watu pia wanavihitaji. Lakini pia mitandaoni, tengeneza videos za kutosha. Tengeneza videos za kutosha kwa ajili ya kutangaza. Videos zinafanya vizuri sana mtandaoni. Kwa hiyo unaweza ukatumia simu yako, na kama simu yako sio nzuri, unaweza ukatafuta hata watu wakakurekodi, kama ni tangazo, kama ni video ambayo unaelezea bidhaa yako, ili uweze kufikia watu wengi zaidi. Video ambayo ni nzuri, video ambayo ina quality nzuri, ili uweze kutangaza bidhaa zako na watu waweze kukuelewa vizuri. Hilo ni jambo pia la msingi sana. Sasa utakapokuwa unatangaza, kuna mbinu nyingine pia ambayo inaweza kukusaidia wewe kuweza kuwatoa watu labda kwenye mitandao ya kijamii kama Facebook, Instagram, TikTok, kuwapeleka WhatsApp. WhatsApp ni sehemu nzuri sana ambapo pia unaweza kuongeza mauzo sana, kwa sababu WhatsApp ni vyepesi mtu kukuamini, ni vyepesi mtu kukutumia pesa kwa sababu ana namba yako, kwa sababu anahisi ameshakuwa rafiki yako, kwa sababu anahisi tayari ana mahusiano mazuri na wewe kwa kuwa na namba. Sasa mbinu mojawapo ambayo unaweza ukaitumia ni kuwatoa watu kwenye mitandao ya kijamii mingine kuwapeleka WhatsApp. Unaweza ukafanyaje? Mbinu mojawapo ambao unaweza ukavuta watu sahihi ni kuweza kuandaa darasa au mafunzo ya bure kabisa ambayo unakuwa unafundisha kitu kama cha kwako. Kwa mfano, labda wewe unatamani upate watu wa kununua keki zako. Unaweza ukaandaa darasa la watu ambao la kuwafundisha aina ya keki na keki nzuri kiafya. Kwa kutengeneza darasa la namna hiyo, unafundisha watu aina za keki, labda aina za keki ambazo unazifahamu ni aina 10, na kwa nini zipo aina mbalimbali, na unafundisha pia kwenye hizo aina za keki 10, aina gani ambayo ni nzuri kwa watu ambao wana pressure, aina gani ni nzuri kwa watu ambao wana kisukari, aina gani ni nzuri kwa birthday, aina gani ni nzuri kwa kipaimara, aina gani ni nzuri kwa harusi, aina gani ni nzuri kwa send off, rangi zina maana gani kwenye keki. Kwa namna hiyo unapoandaa darasa kama hilo, utawavutia watu ambao wanapenda mambo ya keki na watakuja kwenye darasa na watakuwa ni wateja wako. Lakini hao watu watakuwa wanaangalia status kila siku. Baada ya kuambia watu tu save number, save number, wakasave number pia watu ambao hawana interest na biashara yako inakuwa sio nzuri sana. Unauza product, unauza vipodozi. Unaweza ukaandaa darasa la namna au njia nzuri za utunzaji wa ngozi. Ukiwa unafundisha watu umuhimu wa scrub, ukiwa unafundisha watu umuhimu wa kupaka mnaita sunscreen, unaweza ukawafundisha watu vipodozi vizuri kwa ajili ya ngozi labda yenye mafuta, vipodozi vizuri kwa watu wenye ngozi kavu, vipodozi vizuri ambavyo vinawafaa watu labda wenye rangi nyeusi ambao wanatamani kubaki natural. Unaweza ukawa na darasa ambao unawafundisha watu namna ya kuwa na rangi moja mwili mzima. Vitu vya namna hiyo, kwanza watu watakupenda, watakuamini, lakini watakuona ni mbobevu kwenye eneo la vipodozi na watakuwa wananunua kwako. Kwa hiyo kwenye kitu ambacho unakifanya, kisha kwamba unaangalia ni kitu gani au ni namna gani ambavyo unaweza ukaandaa tu darasa la bure kwenye WhatsApp, alafu kalitangaza kwenye mitandao mbalimbali na wale watu wataalikana, alafu utapata namba zao. Na kwenye darasa la WhatsApp utaandaa kwamba Kila mtu ambaye anataka kujiunga anakutumia majina yake, alafu akishakutumia majina yake automatically ni kwamba atasave namba yako, alafu utafundisha. Darasa unaweza kuandaa la siku 3 tu, lengo ni kukusanya namba nyingi, lakini pia kuwasaidia watu ambao wanatamani kuwa wateja wako, na kwa namna hiyo inaweza ikakusaidia sana. Nimesema kwenye eneo la matangazo. Eneo la tatu ambalo la msingi sana ukitaka kutengeneza pesa mtandaoni, lazima ujue namna ya kuuza. Hii ni mbinu ya msingi sana. Pesa kwenye biashara haitokani tu na kuwa na bidhaa. Pesa kwenye biashara inatokana na mauzo. Kwa hiyo kama una wazo zuri la biashara, kama una biashara nzuri, kama una product nzuri, lakini haujui namna ya kuiuza, ni kwamba hakuna pesa ambayo utaingiza, hakuna faida kubwa ambayo utaitengeneza. Kwa hiyo uzuri wa biashara ni faida. Kwa hiyo jifunze namna ya kuuza, jifunze mbinu za ushawishi ndani na nje ya mitandao, jifunze wapi ambapo unaweza ukapata wateja mtandaoni, na kwa namna hiyo inaweza kukusaidia sana uweze kutengeneza pesa mtandaoni. Wewe unajua ni mbinu gani ambazo unaweza ukazitumia kwenye biashara yako uweze kuuza? Mbinu mojawapo ni kuwashauri watu, ni kuwafundisha watu, lakini pia kuwa mwalimu mzuri kwenye biashara ambayo unaifanya na kuonesha utaalamu wako. Na hivi vyote pia vinakupeleka kwenye hatua kingine kama muhimu sana unapokuwa unawafundisha watu juu ya bidhaa ambayo unauza, juu ya huduma ambayo unaifanya. Inawasaidia wale watu pia kukuamini, na watu wakishakuamini inakuwa ni vyepesi kufanya biashara na wewe, lakini pia wao kuweza kukutumia pesa. Kwa hiyo hakikisha unapata wazo la biashara, unajitangaza sana na kuwa na mbinu za kuuza, na jifunze kila siku jinsi ambavyo mitandao inafanya kazi. Kwa mfano Instagram, kuna kipindi ambapo meme zilikuwa zinafanya vizuri, kuna kipindi posti za kuslide zilikuwa zinafanya vizuri, kuna kipindi ambacho sio posti za kuslide tu ambazo zinafanya vizuri, kuna kipindi ambacho meme zilikuwa zinafanya vizuri. Sasa hivi videos zinafanya vizuri. Kuna kipindi ambapo video vifupi sana ndio vilikuwa vinafanya vizuri, lakini sasa hivi reels zinafanya vizuri. Sasa hivi unaweza kuupload mpaka video kubwa. Kwa hiyo jifunze namna ambavyo mitandao inafanya kazi ili uweze kutengeneza pesa. Jifunze TikTok ambavyo inafanya kazi. Watu wengi sana wanaipuuzia TikTok, lakini kiukweli sasa hivi pesa nyingi sana zipo TikTok. Nimeona watu wakiingia live wakitengeneza pesa nyingi sana. Nimeona watu wakijiunga TikTok baada ya miezi miwili tu wamekuwa wakipata followers wengi ambao ni wateja, kwa sababu wanatengeneza video ambazo ni nzuri na wanajitangaza sana. Kwa hakikisha kwamba fursa kwenye mitandao hazikupiti. Wewe uwe mmoja pia watu ambao wanatengeneza pesa mtandaoni. Vipi? Wewe unatengeneza pesa mtandaoni au bado kuna eneo ambalo unapata shida? Kama kuna eneo ambalo unapata shida kutengeneza pesa mtandaoni, hebu komenti hapo chini na mimi nitakujibu na nitakuwa wa kwanza kukusaidia ili uweze kutengeneza pesa mtandaoni. Lakini usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel hii ili uwe wa kwanza kuweza kujifunza juu ya biashara na elimu ya fedha kwenye masomo ambayo yanafuata.